Wale samaki kutoka kwetu Mafia, samaki wabichi nilikuwa naleta nauza, mwisho wa siku ikatokea mambo ya corona ndo nikaacha.
Kuna maisha ya uigizaji iko vipi? Saizi uko free kuigiza, hakuna quarrels zingine zile ambazo zinakubana bana kama kuna familia, mipango yako na uigizaji iko vipi?
Ya, kuna kwa sababu tayari nishaingia tayari kwenye hicho kitu. Kwa sababu sio mara yangu ya kwanza kufanya hiyo. Yaani tokea nilivyotoka kwenye maneno ya kuambia nikaonekana, nikatoka kwa Mtitu, sasa hivi niko kwa Abduli. Kwa hiyo hata kija kitu kingine lazima nitafanya. Ndio yani ishakuwa kwangu, lakini nishatoka kwenye video vixen tayari. Yaani siwezi nikaja, umri unaenda, si unajua?
Okay.
Yeah.
Ah, kweli. Na kuna uigizaji, kuna wasanii wengi ambao ukikaa nyumbani hata wewe mwenyewe unaangalia tamthilia kibao. Ni waigizaji gani wa kike ambao wanakufurahisha, wanakukosha, unatamani pia hata wewe mwenyewe uwe nao kwenye tamthilia siku moja uigize nao?
Ni Irene Uwoya pamoja na Esther. Esther, kuna mdada mmoja hivi mimi nilishangaa alivyoniambia Mkristo kwa sababu nilijua mara kwanza nilivyomkuta, yaani nilivyomuona hivi kwenye TV nilijua ni Mwarabu.
Okay.
Nikaja kukutana naye kumbe ni Mkristo, alafu yani yuko kama mimi yani. Namkubali sana yule dada.
Sasa wanakuambia kwamba kuna maisha ya uigizaji, maisha ya burudani, skendo, kiki, hivyo vitu vyote lazima viambatane. Na ukiangalia lifestyle yako ni mtu ambaye hata ukitazama kuna Instagram yako unajiepusha sana na hivyo vitu. Of course sasa hivi vitu vitaanza kuja kwa sababu sasa hizi uko karibu na Diamond. Umejipanga vipi kuepukana na hizo skendo nini vitu kama hivyo?
Mimi siko karibu na Diamond.
Jina lako sasa limeshaanza kuonekana sasa kwamba ni dada fulani hivi ambaye alitokea kwenye video ya Mbagala, lazima watu watakuhusanisha nayo.
Mbona walikuwa wanajua muda?
Umejipanga vipi?
Walikuwa wanajua muda.
Okay.
Labda sasa hivi hawa 2000. Mnaweza basi ni washangazi. Labda hawa 2000, lakini hao wote wanajua.
Gen Z hawataelewa. Okay.
Yeah.
Sawa. Tukirudi hapo tuizungumzie ile video ya Mbagala ambayo watu wengi pia wameshawishika na wameshangaa kwamba ndio ule dada ambaye alikuwa ameigiza ile video. Mwishoni kabisa, scene ya mwisho kabisa pale inakuonesha kama wewe Diamond unamtoa kwenye simanzi, ni kama sasa unampokea, unamkaribisha kwenye mahusiano, ni kama umemchukua fulani hivi.
Ndio.
Unajua watu wengi pia wanakuwaga naamini kwamba labda ile scene labda ilitokea kweli, vitu kama hivyo.
Sasa basi
Ushaikutana na skendo kwamba ushakuwa na mahusiano na Diamond?
hapana, sasa kwa mahusiano na Diamond, Diamond mshikaji wangu na namkubali sana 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 nani hadi hivi leo nimekuja hapa, yani nimefurahi sana kuona mafanikio yake. Yani nilipokuja mwanzo nilizania ni jengo hili, kumbe hadi jengo hili nilivyoona pale Wasafi nikasema hii pale nilivyomuona Santos nikasema hii Santos kumbe na huku pia kwake. Namwambia nani Robi
Sawa.
RJ
Okay. Mafanikio yake ni makubwa sana kama ambavyo unasema.
sana.
Ni momenti zipi unazikumbuka ambazo ukitazama sasa hivi unasema man, Diamond huyu amefika hapa? Yaani ni zipi ambazo ukizikumbuka unasema jamaa amepitia maisha magumu sana labda?
Da, moment nyingi sana. Ya kwanza alivyokuwa anaishi na Hawa kipindi yuko nyumbani kwao pale, nishakuingia hadi chumbani kwake, manguo kibao.
Okay.
Siwezi kuzungumzia.
Okay.
Yeah. Maisha ya kibao yani. Unajua si mnajua mtu ukioana.
Yeah.
Yaani mnajuana vizuri, yani tukopoana, si unajua mnaweza kuoana sio kama ni mwanamke na mwanaume, lakini yani washikaji yani. Tulikuwa tumekubaliana hivi. Yeah, that's it.
Okay. Na ilikuwaje mpaka mkakutana au mkafanya ile video ya Mbagala?
Ndio huyo Shetta, yani nilienda kwa Shetta.
Okay. Okay, sawa. Kuna vitu vingi sana naamini umevifanya. Wewe ni mwigizaji, umeshakutana na stories. Sasa hivi jina linaenda kuwa kubwa zaidi kwa hii story ya Diamond na vitu kama hivyo. Wakati nasikiliza nilisikia unazungumzia swala la Tanga, Hemedi PhD na vitu kama hivyo. Nilipenda nisikie ilikuwaje hiyo story.
Sasa ndio ilikuwa hivyo, yaani kipindi kile Nasibu alikuwa hajulikani. Kusema leo kweli kipindi kile ukienda Tanga PhD ndio alikuwa anajulikana. Yaani PhD akipita hapa yani kila mtu oh, yule pale Medi. Nasibu alikuwa hajulikani hivi. Yaani unaonekana kama wewe yani. Yaani kama hivi tulivyopita hivi. Basi
Okay. Unachaji pesa kiasi gani labda kwa msanii sasa hivi ambaye anataka kufanya kazi naye kama Video Vixen?
video vitu sifanyi sasa hivi. Labda tamthilia, movie labda naweza kufanya.
Okay.
Lakini video vixen tena nishatoka.
Okay.
Ni muda mrefu umepita sana tangu video ya Mbagala imetoka. Huwa mnawasiliana labda na Diamond, mlikuwa mnawasiliana labda una namba yake?
Namba ninayo. Mara mwisho tuliongea ndio hiyo si kwamba nilikuwa na shida, nikamwambia, akanambia mwambie yule meneja wake, yaani meneja wake atanipigia, na kweli muda huo huo akanipigia simu na akanipa kitu ambacho nachokitaka, ndio kile kile tena akanizidishia. Basi ndio siku ya mwisho ambayo tuliongea, alafu nikaja, yani tuliongea ni hivi kwenye simu, alafu nikaja kukutana naye juzi juzi hivi Zuchu alikuwa na concert Zanzibar, nikaenda kwa sababu nilikuwa na washikaji zangu hivi wametoka Marekani, walitaka kwenda kumuona Zuchu na Diamond. Kwa tena mimi tena Nasibu mimi mshikaji wangu, twendeni wanangu, unajua leo unavyomvuta mtu, twendeni wanangu, mnaweza mkamuona. Akaja naye tukaenda pale, niko na kina Abdukiba, tukaingia pale nikamwona Nasibu, nikamfuata, oh Nasibu mambo vipi? Oh, aliniambia poa. Afu akaendelea na mambo yake. Da, kitu ambacho kiliniuma hadi kesho yani.
Okay.
Hadi kesho nitamind hicho kitu mpaka siku yani sitaki msamaha wake wala nini. Hey, he's a billionaire, hawezi kuja kuniomba mimi msamaha. Lakini yani kwamba
Alikukwaza.
Kama kufahamu hivi.
yani kama anifahamu yani ambaye du sijui nikwambieje.
Lakini wewe ushawaambia kabisa kwamba huyu mwanangu huyu.
Yani hapo washikaji zangu niwaambia, oh huyu mwanangu, afu ukifika pale afu si wanajua kwamba mimi nimetokea kwenye ile nini Mbagala si nini, kwa hiyo wanajua kabisa niwe pale mwanae Naima 100%, yani tutaenda pale tutaongea na Diamond, tutapiga naye picha. Oh, nilipofika pale, oh Nasibu mambo poa, inakuwaje? Afu akaendelea kuongea na Abdukiba, lakini nahisi pia ndio kulikuwa kuna skendo ile Abdukiba alivyoenda kwa kina Nasibu ya. Kwa hiyo wakawa wanaongelea ile kitu, kwa hiyo hata hivyo lakini wewe mwanao kweli. Sawa fresh tu. Sawa, mimi nafurahi sana kumuona ana maendeleo hivi mwanangu. Nimefurahi sana tena na jengo la pili.
Yeah. Nafurahi sana.
Allah amzidishie, kwa sababu kitu cha kwanza kufurahi kwa Nasibu alivyomsaidia Hawa.
Yeah.
Yaani kitu hicho yani kiliniingia katika moyo wangu, kwa sababu haya alikuwa mshikaji wangu na yeye Nasibu ndo alinijulisha mimi Hawa.
Okay.
Ya, alikuwa anakuja mpaka nyumbani kwangu kipindi hicho na Kategeta, anakuja kwangu na hivi anakuja mpaka nyumbani.
Yeah.
Tunakaa tunapiga story, nimemjua yeye.
Lakini nikukatishe hapo hapo kwa Hawa. Kumbe Nasibu na Hawa walikuwa wapenzi kabisa, wanaishi nyumba moja.
Walikuwa wanaishi chumba kimoja, sio nyumba moja, ni chumba kimoja. Ya, hayo ni mambo yao lakini. Ya, siwezi kuzungumzia mambo yao.
Lakini ilikuwa hivyo.
Ya, ndio ilikuwa hivyo, yani mimi nimemjua hao kutoka kwa Nasibu.
Okay. Na kipindi ambacho wewe una ushikaji na Nasibu ni kipindi ambacho ni muda mrefu sana na ni kipindi ambacho alikuwa na mahusiano.
Hadi Wema alikuwa bado hajaanza naye.
Okay.
Ya.
Kwa maana hiyo unawafahamu vizuri maex wake wote.
Sana sana hii wote, hapo walikuwa wote wanangu.
Okay.
Oya mwanangu inatosha.
Ah, bado kwanza tumalizie kwanza.
Inatosha.
Ah, sikiliza la mwisho. Unafanya tamthilia sasa hivi. Watanzania wakutazame kwenye tamthilia gani? Ni ipi ambayo sasa hivi unaifanyia kazi?
Kwenye tamthilia ya Abduli ambaye alikuwa anafanya Mama Kimbo, sasa hivi anakuja na kitu hatari sana.
Yeah, taru sana.
Sema kitaonyeshwa DSTV.
Ndio.
Itaruka pale. Ile sio mchezo.
Okay.
Hiyo inapita wote wale wote wanaosumbua sumbua sasa hivi wote tunawapiga.
Okay.
Yaani hiyo sio mchezo kuliko hata Waturuki.
Okay. Ex gani wa Diamond sasa hivi uko naye vizuri, mnaongea vizuri kwa sababu ni washikaji tangu zamani.
Exodem. Hawa huyu hapa Aloza, no, Zuchu aloza naye
Zuchu. Ah, okay, alizwa naye. Okay.
Zari.
Hamisa.
Okay, yes.
Zari anichukia hadi aliniblock Instagram. Oya.
Ilikuwaje Zari?
Basi basi basi.
Kwanza ilikuwaje Zari?
Basi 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 asante.
Ilikuwaje? Umependeza sana. Okay.